Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo tutagusia katika kipengele cha udhamini katika kazi ya fasihi, na kwa kuanza tutaanza na fasili, nini maana ya udhamini katika kazi ya fasihi. Na tunaposema udhamini katika kazi ya fasihi ni utendaji wa kazi ya fasihi kwa kufuata matakwa ya kikundi au tabaka fulani. Ina maana hapa msanii au mtunzi wa kazi ya fasihi ataandika kazi yake kwa kuzingatia matakwa ya tabaka fulani ambalo tabaka hilo ndo lililoweza kufanya nini, kumdhamini. Au tunasema udhamini unaweza kujitokeza katika kazi ya fasihi au uhakiki wa kazi nyingine. Ina maana hapa katika kazi ya fasihi tunaona kuwa watu mbalimbali au wasanii au wahakiki wanathaminiwa katika kufanya zile kazi zao za nini, za fasihi. Ina maana katika kufanya hizo kazi zao za fasihi, hapa ndo lazima wanachotakiwa waweze kufuata kitu gani yule aliyewadhamini anataka. Hiyo ndo maana ya udhamini katika kazi ya fasihi. Sasa tuanze kumwangalia nini maana ya udhamini. Udhamini ni tendo la kumchukulia mtu dhamana au kumgharamikia kitu fulani. Hiyo ndo maana ya udhamini. Na maana ni kitendo tu cha mtu kumdhamini mtu au kumgharamikia mtu kitu fulani. Kwa mfano tunaweza kusema umeenda dukani, lakini ulipofika dukani unahitaji mchele, lakini ndani ya mfuko wako huna hata 100. Sasa akatokea mtu kukulipia kile kiasi cha mahitaji unayotaka, hapa ndo tunasema huo utakuwa ndo nini, udhamini. Au tunaweza tukasema kwa mfano, wapo watoto yatima wameondokewa na baba na mama, lakini watoto wale hawana makazi ya kuishi. Akatokea mtu kutaka kuwasaidia na akawajengea nyumba. Kitendo kile ndo tunasema itakuwa ni udhamini au ufadhili. Sasa tuziangalie hizi aina za udhamini. Aina za udhamini zipo aina kuu mbili. Kuna udhamini wa ushawishi au udhamini wa nguvu. Sasa tuanze kuchambua moja baada ya moja. Nini maana ya udhamini wa ushawishi? Ina maana kama neno ushawishi linakuja ni kitendo cha mtu kuweza kumshawishi kufanya kitu fulani. Ina maana sasa nini maana udhamini wa ushawishi? Tunasema aina hii ya udhamini ni aina ya udhamini ambao mtu hushawishiwa kwa kutumia vitu vivutiavyo. Na maana hapa mtu yeye mwenyewe binafsi anashawishiwa. Kwa mfano, anakuja mtu anamwambia, bana, mimi nataka nikudhamini kazi yako ya fasihi, ama katunga hadithi, ama katunga riwaya au tamthilia. Inategemea kwa nini akamshawishi katika kumdhamini ile kazi yake. Ina maana baadhi ya watu hutumia vitu mbalimbali kuweza kuwadhamini hawa watu. Kwa mfano, mtu anaweza akatumia fedha katika kufanya nini? Kumchochea ili akubali, kumshawishi na kuweza kumfanya nini? Kumdhamini. Aina hii ya udhamini ndio tunasema ni aina ya ushawishi. Au mtu anaweza akamwangalia pengine mtunzi wa kazi ya fasihi huyu, ili niweze kumdhamini, pengine anaweza akampa gari ili waweze kuwepo pamoja. Hiyo ni aina ya kwanza ya udhamini. Ama ya pili tunasema ni udhamini wa nguvu. Udhamini wa nguvu ndio tunasema ni aina ya udhamini ambao hutumia nguvu. Na maana mara nyingi hapo udhamini huu inawezekana vyombo vya dola ama tabaka tawala likatumia nguvu kuweza kumshawishi msanii au mtunzi kuweza kutunga kazi ya fasihi itakayoonyesha ima kusifia tabaka tawala. Sasa kitu kama hiko ndo tunasema wasanii wengi pengine unaweza kumkuta mtunzi kakamatwa, kaekewa katika kizuizi, ina maana atatakiwa aandike kazi fulani ili kuweza kuachiwa. Ina maana kitu kama kile pale unapowekwa kizuizini ukatiwa nguvuni kwa kazi tu ufanye kazi fulani, ina maana udhamini kama ule pale ndo tunasema ni udhamini wa nguvu au udhamini wa vitisho. Sasa tuje katika sababu za udhamini. Ina maana kuna sababu mbalimbali zinazomfanya mtu kudhaminiwa. Sababu ya kwanza tunasema ni kitendo cha msanii Unasema udhamini, yani kitendo cha msanii au mhakiki kudhaminiwa kunatokana na sababu mbalimbali katika jamii. Miongoni mwa sababu hizo ni kama zifuatazo. Ya kwanza tunasema wanafasihi hudhaminiwa kwa sababu ya kupata soko. Ina maana tunachukulia hapa, inawezekana kwa wale watunzi wachanga waliokuwa ndio kwanza wanaingia katika kazi za fasihi, ina maana wanaamua kudhaminiwa tu kwa lengo la kuweza kupata nini? Kupata soko. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Na sababu ya pili tunasema wanafasihi hudhaminiwa kwa lengo la kutafuta jina au maarufu. Na maana katika kutafuta jina au maarufu, inawezekana yule mdhamini anahitaji amdhamini mtunzi wa kazi ya fasihi ili aweze kutambulikana wakati ile kazi yake itakapoweza kutoka. Hiyo ni njia moja. Ama njia ya pili, yule mtunzi yeye mwenyewe binafsi anahitaji kudhaminiwa ili kazi yake itakapotoka aweze kufahamika. Sasa kitu kama hicho inawezekana ima kwa mtunzi ama kwa mdhamini yeye mwenyewe binafsi. Wawili hao mmoja wapo anahitaji jina lake liweze kutoka kiumaarufu. Na sababu nyingine inayosababisha mtu kuweza kudhaminiwa au kutokea kwa hichi kitendo cha udhamini, tunasema wanafasihi hudhaminiwa kutokana na kujipendekeza katika tabaka fulani. Ina maana tuchukulie kuna baadhi ya matabaka au kuna baadhi ya watu fulani wapo juu kwa jina ama kifedha. Ina maana mtunzi wa kazi ya fasihi anaamua kujipendekeza katika tabaka fulani ili aweze kudhaminiwa na yeye aweze kufanya nini? Kutambulikana. Ina maana hapa kwa mfano tuchukulie kwa wale wanamuziki. Kwa mfano kwa sasa hivi katika karne hii ya 21 unakuta kama kuna wasanii, kwa mfano nachukulia kama ile labu ya WCB. Ina maana kuna baadhi ya wasanii wanajipendekeza katika kikundi kile pale ili waweze kupata nini? Ufadhili, au na wao wawe katika miongoni katika labu kitu kama kile pale. Ina maana sababu ile pale ndio tunasema inapelekea kuweza kutokea kwa nini? Kwa udhamini tu, ili mtu aweze kudhaminiwa katika tabaka fulani. Na nyingine tunasema ni tatizo la umaskini. Ina maana umaskini ni njia moja inayowafanya watunzi mbalimbali wa kazi ya fasihi kuweza kudhaminiwa. Ina maana kutokana na yeye mwenyewe tu hajikimu kuweza kuendesha ile kazi yake ya fasihi, ina maana ni lazima aweze kupata mtu ili aweze kumsaidia kuiendeza ama kuitoa ile kazi yake ya fasihi. Na sababu nyingine tunaona kuwa wadhamini wanadhaminiwa kwa lengo la kuweza kutetea maslahi ya tabaka fulani. Ina maana mara nyingi watu hapa huweza kutoa pesa kwa wale watunzi wa kazi ya fasihi kuweza kuwaonyesha yale mazuri yao, hata kama mtu huyo anafanya mabaya katika jamii. Ina maana, na ndio maana unakuta kama kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya kazi za fasihi zinaandikwa hazina uhalisia na jamii husika, kwa sababu mtunzi tu wa kazi ya fasihi amerubuniwa kwa kupewa pesa au amedhaminiwa, lengo na makusudi aweze kufanya nini? Kulisifia au aweze kuonyesha maslahi ya tabaka fulani, kitu ambacho wala hakina uhalisia katika jamii. Hiyo ndo sababu nyingine ya kutokea kwa nini? Kwa udhamini. Sasa hapa mtu anadhaminiwa, lengo na makusudi aweze tu kusifia tabaka kutokana na kile ambacho anakifanya katika jamii, kikiwa cha ukweli ama si cha kweli. Na sababu nyingine ni ukosefu wa fedha kwa mwandishi. Na maana mwandishi anapokabiliwa na tatizo la fedha, anaweza kuwa tayari anayo kazi yake ya fasihi, lakini hawezi kuitoa pasi na kuwa na kipato. Ina maana hivyo basi huhitaji kipato au huhitaji mtu kumdhamini ili aweze kuitoa ile kazi yake ya fasihi. Sasa tuangalie moja kwa moja athari za udhamini. Ina maana katika kitendo cha kumdhamini mtu au msanii kuna athari mbalimbali katika jamii. Kwanza, kudumaza fikra za jamii. Ina maana watunzi wengi tunaona kuwa wanaandika kazi zao. Ina maana hizo kazi zao, kazi nyingi zinazodhaminiwa hazionyeshi uhalisia katika jamii. Ina maana mtu tu baada ya kudhaminiwa, ina maana mara nyingi anaandika kutokana na hisia za yule aliyemdhamini, kitu gani anahitaji. Na ndio maana sasa hivi ukakuta kuwa kazi nyingi za fasihi zinazoandika, kwa mfano tuchukulie katika tasnia ya muziki, wanaandika sana kuhusiana na mapenzi. Hivi tuangalie katika jamii, kweli Kitu ambacho kimeshika hatamu na kinacholeta changamoto katika jamii ni mapenzi tu peke yake. Ina maana utakuta kuwa sanaa nyingi sasa hivi imebase katika huko kwa sababu ndo soko lililopo. Sasa hii ni athari. Ina maana unakuta baadhi ya vitu havina uhalisia hasa katika jamii. Na nyingine tunasema kudumaza fikra za msanii. Ina maana msanii baada ya kudhaminiwa, ina maana yeye anabakia kuwa ni zao la mdhamini. Ina maana huandika kutokana na kile ambacho msanii anafanya nini? Anataka. Sasa kitu hichi ndo tunasema kinapelekea hata kile kipaji chake kuweza kudumaa au kutokufanya kazi vile inavyotakiwa kwa kufuata tu matakwa ya mdhamini. Na nyingine tunasema kudumaza taaluma ya fasihi. Ina maana kama tunavyojua kazi kubwa ya fasihi ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Ina maana fasihi nyingi au sanaa nyingi zinazoandikwa katika karne hii unakuta kuwa mtu anaandika kutokana tu na fikra au ushawishi wa yule anayemdhamini, kitu gani anataka, licha ya kuangalia jamii kitu gani na inataka, kitu ambacho zinaandika kwa nyingi na watu wengi wanaona kwa fasihi haina maana, kwa sababu kuwa wale watunzi wengi wa kazi za fasihi kazi zao wanapoziandika ina maana hufuata tu matakwa ya yule anayewadhamini na sio kufuata hasa ile taaluma alokuwa nayo ya fasihi au kuifanyia haki fasihi kama vile inavyotakiwa. Ina maana hiyo nakuta ni athari nyingine ya udhamini. Ama nyingine kwa kuendelea, unasema kama udhamini huleta matabaka katika jamii. Ina maana na hii vipi inaleta matabaka? Ina maana katika kuandika kazi, ina maana watu wengi, ina maana wanaangalia yale matakwa ya yule mdhamini anayotaka. Ina maana tuchukulie hapa utabaka unakuja vipi? Ina maana tunasema kazi nyingi za fasihi zilizodhaminiwa husababisha utabaka katika jamii, kwani kazi nyingi zinazofanywa na wasanii hukandamiza tabaka la chini na kusifia tabaka la juu. Ina maana hiyo ndo sababu kuu ya kuweza kuleta nini? Utabaka. Ina maana tunakuta kwa watu waliokuweko katika tabaka la juu mara nyingi hupenda kusifiwa, kitu ambacho pengine hata hawafanyi kile kitu ambacho kinachokubalika katika jamii. Matokeo yake hapa ndo tunasema kutakuwa na nini? Na utabaka au mpasuko katika jamii. Na nyingine tunasema husababisha migogoro. Ina maana utakapoandikia jamii kitu ambacho hakina uhalisia na jamii husika, matokeo yake hapa hakuna chengine isipokuwa ni kutokea kwa nini? Kwa migogoro. Ama kazi nyingine tunasema athari nyingine ya udhamini, tunasema kazi za waandishi inakuwa ni mali, kazi za waandishi inakuwa ni mali yani ya dhamini. Ina maana baada ya kudhaminiwa, ina maana utapewa kima fulani cha pesa. Ina maana hapo katika kuikamilisha ile kazi yako ya fasihi, na itakapotoka tu kazi ile itakuwa ni mali ya nani? Ya yule mdhamini. Ina maana hii ni athari kubwa nyingine ya nini? Ya udhamini. Mpaka kufikia hapo, natumai mimi nimefikia mwisho. Kama kutakuwa na nukta haikuweza kufahamika, unaweza ukauliza, au kama kutakuwa na nukta nyingine za kuchangia zaidi kuhusiana na udhamini, unaweza ukashare na wenzako ili kuweza kufahamu. Asanteni na kwaherini. Kama kutakuwa na maswali yoyote mnaweza mkauliza. Asanteni sana.